Kuelekea msimu mpya wa ligi ya NBC kwa mwaka 2022/23, timu ya Singida Big Star yenye maskani yake mjini Singida leo imefanya tamasha lake lililoenda kwa Singida Big Day, likiwa na malengo mahususi ya kutambulisha benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi ya NBC. Katika tamasha hilo, Singida Big Star imecheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya timu ya Zanaco kutoka nchini Zambia na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Deusi Kaseke. Baada ya mchezo kuweza kumalizika, makocha pande zote mbili waliweza kutoa hisia zao kuhusiana na mchezo huo, huku mashabiki wa Singida Big Stars ambao wengi ni wakazi wa Singida wakielezea furaha yao baada ya kurejea kwa timu ya ligi kuu Tanzania bara.
A very small time, and we don't have too much time. And I think then I only have a compliment for my team that they win this match. Because if you see in the second half, sometimes it went down, then it came up again. We created nog, I think, 300% chances. That doesn't say that every chance should be a goal, but the most important thing is when you get a chance that you score. And in particular against the top teams. And defensive, yeah, in general, I think we can be satisfied, but still, there is still a lot of room for improvement. What we want is to challenge the big teams, you understand? And that means that every match will be a final. I tell the boys always, football is war. If you don't kill, they kill you. And that is the temperament and the spirit that has to be in the team. And when you do that, then I think we can go far.
Kwanza nimejisikia raha kwa sababu nimerudi tena na nimefunga. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu narudi nyumbani na nafanya vizuri. Ni jambo la heri.
Na wachezaji wamejitolea kwa nafasi zao, lakini naamini ni 70% tu ya uwezo wa timu, kwa sababu ndio kwanza tunaanza kutafuta muunganiko, kocha anatafuta nini kifanyike, viongozi wanaunganika ili kuendelea kusupport timu. Naamini siku zinavyozidi kwenda timu itakuwa nzuri zaidi, ila washabiki naomba wawe na subira. So tunahitaji muda ili tuonyeshe uwezo wetu kwa ujumla.
First of all, we want to say thank you for Singida to giving us this opportunity to come and play in this quite an important international friendly game. I think we really appreciate and we take that honor. Coming to the game, it was a good game, more exciting, I think, in the last few minutes in the second half. First half, I think we're trying to exercise and probably see how the opponents are. But I think they have assembled a good team. I think they need patience with the coach so that he can work on the cohesion. They have got a number of experienced players and they look strong, especially when they attacked us from the left. I think that's where they got the game from.
Kwa majina naitwa Neema. Kwa kweli Singida Big Star wamejitahidi sana. Usajili ni mzuri, mambo ni moto. Kwa hiyo wategemee mafanikio makubwa zaidi. Tumejipanga, tupo tayari kwa sapoti timu yetu kwa uaminifu na uhakika zaidi. Mashabiki tunasema kazi iendelee.
Mikdad Said aka Mtumbadi Singida 1. Singida tuko vizuri. Yaani na ushindani ni mzuri kabisa. Tunaanza nako tumeshapiga kimoja hapa. Kapumbu naye kafeli leo. Yaani mambo ni hatari hatari baba.
Kwa mujibu wa bodi ya ligi, Singida Big Star itaanza mchezo wake wa ligi kwa kucheza na Tanzania Prisons katika uwanja wa Liti siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi Agasti. Kutoka mkoani Singida, mimi Hamis Hussein.